Mfalme siku moja alikaa na waziri wake akamwambia, nataka unitengezee pete, pete ile iwe na kichwa, kile kichwa nikikiangalia uandike maneno pale ambapo kwamba yale maneno nikiyasoma mimi kama nina furaha huzni inipate. Nitengezee pete, pete hiyo iwe ina maneno kwenye kile kichwa, maneno yale nikiyasoma wakati nina furaha nifinikwe na huzni, na wakati nina huzni sana nikiyasoma hayo maneno furaha inipate. Yani kila nikiwa kwenye hali nikiyasoma maneno yaliyokuwa kwenye ile pete nipate hali ya kinyume chake. Nikiwa na furaha nikiyasoma hayo maneno niingiwe na huzni, nikiwa na huzni nikiyasoma hayo maneno niingiwe na furaha. Nitengeze pete sampuli hiyo. Ile waziri akakaa, akaenda kwa sonara, akatengeza pete. Niandike nini katika hii pete ili mfalme akiangalia akiwa ana furaha ahuzunike na akiwa ana huzni afurahi? Nitaandika maneno gani? Akamwandikia katika maneno yale, hadha alwaqtu sawfa yamdhi, huu ni wakati huenda ukaisha. Kwa hiyo akikaa na pete yake wakati ana furaha, akiangalia pete amwambia hadha alwaqtu sawfa yamdhi, huu ni wakati huenda utaisha. Kwa hiyo hii furaha yangu itaisha, huzni yampata. Wakati amehuzunika akiyasoma ile maneno hadha alwaqtu sawfa yamdhi, huu wakati huenda ukaisha, kwa hiyo huzni yangu itaisha, hiyo furahi. Kwa hiyo hizi pete na sisi tuwe nazo katika maisha yetu, hata kama hatuzitengezi, lakini maneno tuwe nayo kwenye kichwa chetu kwamba hadha alwaqtu sawfa yamdhi, huu ni wakati huenda ukaisha. Dhiki ambazo kwamba tuko nazo hazitodumu. Na yule ambaye kwamba wamuona yuko katika furaha, mwambie hadha alwaqtu sawfa yamdhi, hata wewe pia mwenye furaha, huu ni wakati utaisha. Hii furaha ulionayo iko siku itakatika, na pia utaingia kwenye mitihani. Na wewe mwenye mitihani pia, huu wakati wa mitihani utaisha, utaingia katika furaha. Pete ambayo kwamba alitengezewa mfalme kupitia waziri wake.